Mastaa hawalali,
Leo silali.
Iangalie, isuse.
mitandao haipumziki
Show me your fashion. Fashion.
na trending mpya huzaliwa kila dakika. Kama kuna habari inayotikisa, basi jua imetoka hapa kwanza. Six Bullets, kipindi ambacho kinakuletea habari za mastaa, burudani na kila kinacho trending duniani. Ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 9 alasiri ndani ya BBS Media, nyumbanikwakobilastress.
Yeah. Wazazi walimbariki jina la Theodori Emmanuel, lakini Tanzania inamfahamu kwa jina la sanaa, kwa maana ya Kago 360. Atenda kutueleza kwa nini imekuwa ni Kago 360 na sio jina lingine, kwa maana wapo wasanii ambao wanatumia majina shortcut za majina yao ambayo walipewa na wazazi wao, lakini kwa nini yeye alienda kuchagua jina hili? Na kwa sasa hivi nadhani kumekuwa na kitu ambacho wengi tunakumbushana kwamba kuna kitu kinaitwa kudharau ama kuchukulia poa. Ni moja kati ya content ambazo zinafanya vizuri sana kutoka kwa bwana Kago 360. Utasikia wewe unadharau tu walimu. Sasa hivi kila mtu anasoma tu walimu. Yaani walimu mpo wengi tu kama ambavyo ilivyo kwa kameramani wangu bwana Roja. Sasa hivi kila mtu ni kameramani, ana uwezo wa kushuti. Bwana, mambo vipi?
Kama fresh.
Unyama? Kwanza ningependa nifahamu kwa nini uliamua kutumia jina la Kago? Yaani Kago ina maana gani?
Kago ni jina la ukoo, jina la ukoo inaitwa Kagoma. Kwa hiyo mimi nika kulitia tia swaga, unaona tukafupisha kwanza Kago. Ila Kago inatokana na Kagoma.
Okay.
Ukoo wetu.
Umeamua kubeba jina la ukoo. Wewe ndio umeamua kulitangaza.
Ukoo umenituma, nenda.
Ukoo unakutegemea.
Unanitegemea.
Yes. Bwana, kuna kitu ambacho natamani nifahamu kwenye game ya comedy. Moja ya kitu ambacho kinazungumzwa ni kwamba wasanii wengi wa comedy sasa hivi wana behave kama wasanii wa Bongo Flava, kama wasanii wa Bongo Movie, kwa maana kwenye issue ya appearance. Lakini kwako imekuwa ni tofauti kwamba tukikutana na content ya Kago tutakutana akiwa na zile nguo ambazo tunafahamu kwamba ukiona tu hizi unajua huyu hapa ni Kago. Unadhani ni kitu gani kwanza ambacho kinafanya wasanii wengi wanafanya comedy kuonekana sasa hivi wana behave kama wasanii wa tanzu nyingine za sanaa ukiacha comedy?
Kila mtu na lifestyle yake. Huwezi kumpangia mtu lifestyle, bwana vaa hivi, vaa hivi. Kila mtu anajua kabisa mimi hapa nikiwa na nini nataka nionekane kama hivi. Pia kuna comedian sasa hivi unaimba. Kwa hiyo kuna muda anakuwa comedian, kuna muda anakuwa kama mwanamuziki. Kwa hiyo mtu kama huwezi ukampangia eti bwana yeye muda wote uchekeshe. Ila kila mtu dunia kubwa, dunia pana, supposed tufanane. Hii keki yote kubwa. Jikatie keki yako, kama utakula ice sugar wewe, kama utakula kula mishumaa haya.
Yes. Lakini kwa Kago yeye imekuwa ni tofauti. Yeye amestiki kwenye muonekano ambao anao tu. Moja ya silaha yako kubwa ambayo unayo bwana ni hivi vikofia hivi. Unaweza kutuambia hii idea ilitokea wapi?
Hii njaa tu. Hii njaa tu kutafuta uonekano basi, na viko vingi hivi. Hivyo kama kwenye kabati kila mwaka nakuwa nabadilisha, ningebaki na wiki hiki na hiki hiki. Ila ni identity unajua kabisa. Unajua na sisi zao tunapenda kupendeza, ila kofia inakuwa unaficha na ni vitu fulani hivi. Sio unakuwa na mibleach tena mtangazaji, unakuwa mtangazaji hiyo mkongo. Unaona? Kwa hiyo ni identity tu ambayo unachagua wewe uonekano vipi, appearance yako. Yeah.
Kipi ni rahisi kwa Kago, kufanya stand up ama kutengeneza content za kushoot?
Kurahisi.
Yote unaweza. Kipi kwa kwako sasa ni rahisi? Stand up comedy ama kutengeneza content?
Content ni nyepesi sana. Ila vyote kwangu rahisi, ila kuna ugumu wake. Unaona? Content tofauti na stage. Ukiandaa content ya clip tofauti na stage. Stage habari zingine. Hilo shambiwa live. Ni watu wako live pale wachekeshe. Hamna kuedit kati, hamna juu stop, hamna nini, stage gumu. Stage sio masiala. Naona unaona wachache. Utasikia mtu mwingine mimi sifanyi stand up, ile ngoma nzito.
Sio kila mtu.
We, ile backstage hatari ile.
Watu wamekuja pale ili wacheke.
Wamelipa, kuna wengine wako VIP pale kwenye sofa uwachekeshe. Kwa hiyo stage ni ngumu sana.
Ni tukio gani kwenye stand up ambalo Kago nalikumbuka kwamba kwenye career yangu ya kufanya stand up comedy hii siwezi kusahau?
Kuna show moja nilichekeshaga mwishoni. Tulikuwa tunazindua TV ile. Ila iliniongezea kitu fulani ambacho kuna experience inakujia. Unajua kwenye stand up tamasha kama unazindua TV, ikaja tukazindua TV. Watu piga piga vitu haviendi. Yaani mpaka mwishoni nikashuka na jokes ambayo unajua mimi naeka jokes za akiba nikipanda. Yaani jokes zote nikataa, ya kwanza imekataa, ya pili imekataa, naichomoa huko. Nikaichomoa ya mwisho ndo nikachekesha mwishoni. Alipocheka kibati. Sikurudi.
Ukashukuru.
Haya. Ila kuna kitu kinakuwa kinanifundisha kwa sababu inaongeza experience. Ujue stand up sio vitu vya kukalili, unaenda na vitu ambavyo vinaenda kwenye muda huo. Unaangalia mwenzako kashukaje. Pia akishuka kama kaua sana nao ni shida. Akishuka kama watu hawajachekesha nao ni shida. Kwa hiyo unaangalia upepo. Kwa hiyo pale ningejua ningeingia na jokes la TV moja, unatia watu sawa afu unaendelea.
Na kwenye content za kushoot?
Content za kushuti nyepesi kwa sababu unatumia muda mwingi, una create bwana kutoka kitu fulani kitu fulani. Hata kwenye kushuti. Hapa sisi tunashuti, tukikosea kuna kati. Bwana tuna edit hiyo, tunani tunaikata hiyo. Kwa hiyo vitu mpaka kinapanda yani ushakiedit. Ila na stage
Ipi ni ngumu sasa? Yaani kwenye kushuti kwamba hii content pia ilinisumbua.
Kwenye kushuti sio sana. Yale makosa ambayo tuna edit ambayo hayapandishwi. Ila stage ni stage noma. Stage haina kati ile live.
Yes, mara kadhaa tumekuona ukiwa unashirikiana bwana na mama hizi ni Aki ama Iki?
Mama Ikram.
Ikram. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani wewe kuweza kumshawishi yeye aweze kusupport hiki ambacho unakifanya?
Ni kupanga tu wenyewe kwa sababu si hatuna mashamba. Mama hii ndio shamba letu, jifyatue.
Hiyo ndio sehemu ya kuvuna hiyo.
Hamna juu nini hapa, ukiondoka ndo tunakula huku. Kwa hiyo ni familia tu, mnakaa mnajadiliana bwana, tupite humu. Familia inaelewa kabisa hii ndo kazi, tunafanya kazi, hamna kinani kinachokwamisha.
Ni kitu gani Kago anatamani kifanyike kwenye tasnia ya comedy lakini haoni kikiwa kinafanyika ama anaona kinafanyika kwa udogo?
Kitu ambacho kinafanyika kwa udogo?
Ama unatamani kifanyike, kifanyike kabisa.
Mimi niongelee kwenye mambo ya nani bwana. Comedy yani comedy ni kuwapa, yani tupewe thamani kubwa sana. Kwa sababu tunafanya maisha ya watu kuwa na furaha. Pia kama tulivyosema arena ndogo za stage zile. Kwa hiyo ipatikane arena moja ambayo ya taifa, unajua kabisa watu wakiingizwa humu watu 10,000 na watu wanafurahi wanacheka. Ile inaongeza thamani kubwa sana kwenye stand up.
Nani alimfanya alimshawishi Kago kuingia kwenye comedy, au ni nani ambaye alikuwa anamvutia Kago anamchukulia kama role model mpaka yeye akaingia kwenye sanaa ya uchekeshaji?
Mtu nilikuwa namkubali. Mi Joti, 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 Joti. Hapo kuna section mbili. Joti, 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 Joti toka utotoni. Mimi nilikuwa nacheza sana kijoti. Kustua stua hivi, stua stua sana. Unaona kwa upande wa nani. Ila upande wa stejini Dogo Pepe. Dogo Pepe kitambo sana. Yaani ndio mtu anani-inspire kwenye comedy zake. Vitu vya Uswahilini sana, vitu vya Uswahilini, vitu vya Uswahilini, Dogo Pepe kani-inspire sana. Namkubali sana.
Yes, Kago, kwa muda ambao umefanya tasnia ya umeingia kwenye tasnia ya uchekeshaji, si ndio? Mara nyingi imekuwa ikizungumzwa wachekeshaji wanaonekana sana kwenye matukio tena mara kwa mara na kwa idadi kubwa. Hii wewe unaichukulia vipi ikiwa nazungumzwa kwa namna hii, ikiwa wewe ni moja kati ya wachekeshaji, kitendo cha kusema kwamba mnaonekana sana inashusha thamani yenu?
Sasa hiyo sijajua, maana mtu hawezi kuonekana kama hajaalikwa. Na watu wanashindwa kuelewa kwamba watu wanaonekana sana kwa sababu sio kama wanaonekana sana au wasanii nao wanayo, yani mwana lazima wakasapoti. Huwezi mtu ukamwalika, yani sio yule mwanao kabisa, au hii familia inaenda. Sasa mtu unaalikwa na familia yako usiende. Tuonekana wapi? Sasa tuonekana Kariakoo, tuko nani machinga.
Kwa mnaenda mnapoitwa.
Tunapohitajika kabisa hii familia tunaenda. Na support jambo langu ana supportigi. Tunaenda. Sasa tuonekane wapi? Tuende Kariakoo au?
Au machinga.
Umeshawahi kufanya kazi ya msanii alafu mlikuwa na makubaliano na akakudhulumu?
Kunidhulumu.
Au umeshawahi kudhulumiwa kwenye tasnia hii ya uchekeshaji?
Dhuluma ziko nyingi, dhuluma ziko nyingi. Mambo mengi, sanaa hii. Kwa hiyo inabidi unajua sanaa kila mtu anamuona mwenzake fursa. Kuna mtu anakuona fursa yeye. Sema da tuipate mtangazaji fulani. Yaani ukimwona mbongo anakupa dili la 500,000, yeye anataka milioni 2.
Anataka kutumia.
Yeye anataka milioni 2. Ah, tafute kimtu hapa. Mtu fulani kama laki laki. Hebu mwambie fulani yule. Ili apate milioni 1. Kwa hiyo ikija kwako na wewe una njaa muda huo. Unaona ili zali ili. Na nakusisitiza mwanangu sikia. Yaani mimi sina namna sijui nini, mimi sikupi mkataba mambo hayo. Wewe chukua kwanza hiyo afu kiwana. Shavuta milioni 5.
Unapata dili kubwa kumbe.
Kashapiga mtu kati. Hao watu wako wengi hao. Sema ndio hivyo sanaa. Ndio hivyo hivyo mkono nde kinywani, kila mtu anakula kazini kwake.
Yes, kwenye issue ya kudhulumiana bwana, kumekuwa na masuala ya watu kurudia content ambayo watu wengine wanafanya. Mara kadhaa imeshatokea kwa comedian wakubwa wenyewe kwa wenyewe kuingia kwenye migogoro kisa aina ya content kwamba yeye ni content yangu ni ya kwangu. Lakini pia wasanii wadogo kulalamika kwamba bwana mchekeshaji fulani mkubwa au maarufu anatumia content yangu. Wewe ukisikia swala la watu kuibiana content, huo unadhani ni nini ikitumike kama solution?
Kwenye kuibiana hapo content hapo, hiyo ugonjwa kubwa sana. Unaweza kweli watu hawaibiani ila mawazo kuna muda yanagongana. Unaona? Mawazo yanafanyaje yanagongana. Wewe umewaza leo bwana, hii content umewaza usiku. Bwana hii content kesho ikifika asubuhi ni shoot. Wewe mwenzako kaishoot leo jioni.
Asubuhi ameipandisha.
Asubuhi imepanda. Unasema hii nini? Kwa vitu vingine kawaida wengine kweli wezi. Unaona kaiba huyu. Lakini kuna vitu viwili hapo, wizi au nani au mawazo tu kugongana. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo vinachanganya hapo, tuwezi kujua huyu mtu mwizi sasa au mawazo tu yamegongana.
Kwa hiyo nini kitumike kama solution ya tatizo hilo?
Kukubaliana tu kwamba unaona kabisa mwanangu, naambia wewe kuna content hasa kama kuna wizi wengine, wewe content umepiga zamani. Wewe umepiga miaka miwili nyuma 2024. Alafu mtu anakuja kuipiga mwaka huu 2026. Na unaambia wao sio mawazo kugongana, mawazo gani hayo kugongana? Huyo kaingia TikTok, huyo kabonyeza pale na new people, new popular, kasachi, karuka nalo.
Kakutana.
Mimi na mchana tu wangu shusha hii.
Shusha content yako.
Kwa sababu content hela. Unaona content hela, na sasa hivi maisha sio huruma huruma. Unaona kabisa hii bwana, hii content yangu. Basi tunajuana. Ah, fresh bwana mweni pita hii basi shusha. Unashusha.
Yes, kuna kitu nimekumbuka hapo kwenye swala la kuibiana content. Sasa wengi ambao wanaiba au huwa wanatajwa kwamba bwana hao wanakopi sana content za watu, huwa wanasema kwamba wachekeshe. Unaamini kuna watu ambao wapo kwenye sanaa ya uchekeshaji lakini sio hawawezi kuchekesha?
Ah, mimi siamini bwana, wewe kuchekesha bwana. Huwezi kusema jamaa nichekeshaji. Mimi hiyo naifutaga kwa sababu yani ipo siku atakuchekesha huyo. Na kwenye kuchekesha huwezi ukakaza eti kicheko leo unakaza. Kwa kila kitu muda, mpe mtu muda. Kuna muda achekeshi ila kuna muda atakuchekesha. Unaona, mimi naamini katika muda ambao unajua huu muda wake. Ila hamna mtu ambaye achekeshi. Yaani paka umemjua huyo, yani kashatumia nguvu. Yaani ndio umemjua. Na wewe achekeshi na ushamjua sasa. Si achekeshi, kwa nini umemjua?
Kwa maana mpaka umemjua tayari kazi yake.
Tayari kazi yake imefanyaje? Imeendelea, hapo siku atafanyaje? Atakuchekesha. Kwa hiyo kila kitu muda, sio mtu ambaye achekeshi. Watu wengi wanachekesha. Muda tu.
Hivi Kago hajamaliza chuo eh? Au alimaliza?
Chuo mimi nilimaliza wapi? Nilikuwa TIA pale. Tali
Chuo cha Uswahilini.
Nilikuwa uhasibu pale. Piga piga uhasibu pale. Bwana. Siku mpaka naandika nani yule. Naandika barua nikaenda kumpa nani yule.
Kupostpone.
Nilienda kumpa nani yule mkuu. Rais wa chuo pale. Akiona jua atanikumbuka. Nilikula denge. Nikaenda pale nikaandika vizuri tata, nikaitia kwenye bahasha, nikamwambia kuna lecture fulani Anakwambia uipeleke juu huko.
Ulimdanganya.
Alipopokea nikala chocho chocho nyuma ya jengo, nilipitia mlango wa nani ule wa nyuma ule, kama unaelekea bandari. Toka pale
Haujarudi tena.
Kisogo.
Kilichofanya Kago apostpone chuo nini?
Mara kwanza mimi nilikuwa ndoto ndoto sana za jeshini. Yaani jeshini mimi kwa niambie kitu.
Ulienda ile mujibu wa sheria eh?
Mjibu sheria nilipiga sana. Yaani mimi mawazo mimi alikuwa jeshini.
Kwa hiyo ukarudi na morali.
Au dina molani nikajikuta sasa ile soja huyo hapa. Sema ndio hivyo, Mungu akupa unachotaka, akupa unachostahili bwana. Ndio hivyo tukajaribu jaribu hivi. Ndio mpaka sasa hivi Mungu ana bless. Ila siku nitarudi but
Unadhani ni kitu gani ambacho umewahi kukifanya hutaki mwanao Ikram akifanya? Unasema hiki nilikifanya lakini mwanangu hapana, sitaki afanye.
kocho kimbia chuo hiko. Sifanyi. Hiyo riski hiyo.
Subiri, wakati una postpone chuo, nyumbani walikuwa wanajua?
Nyumbani vikao, vikao asubuhi, vikao mchana, vikao viishi. Huyu anataka kupostpone. Vinani nyingi sana risala pale. Utakuwa mchekeshaji. Unatolewa mifano sasa, mchekeshaji fulani kasoma yule. Mimi nikamwambia jamani, hebu twendeni botelea pote huko tutajuana huko huko.
Ulisoma kwa muda gani?
Nilisoma pale, nilisoma nilisha test 2 ile.
Semester ya kwanza.
Semester ya kwanza ile, semester ya kwanza.
Au ulitumia hela nini ya boom?
Boom mimi si nenda kununua kamera. Boom la kwanza. Boom la kwanza nenda kununua kamera. Kamera mwanangu naye akaniongezea ongezea kamera ipo, tukaanza kushuti. Na mwanangu mwenyewe akaishia nani, akawa anapata kazi, mimi nikasema niachie mimi. Tunaenda nalo. Kwa hiyo kuna muda mwanangu asipitie hizo, asome tu mwana. Na sitamani tena kuwa nani uchekeshaji, matatizo tu.
Yes, nje ya Mama Iki ni nani ambaye yupo nyuma ya Kago kwenye kuhakikisha anafanya kazi nzuri, kwa maana kumshika mkono lakini pia kumsaidia kwenye kupush hizo kazi?
Ya wewe usimtoe nje, yani wewe yuko ndani. Mama mke wangu wa kwanza sana kwa sababu tumeanza naye, sio kwamba mimi nimeanza kuigiza naye bado hujasema, unamkumbuka yule ndio yule.
Mwingine nani?
Kwa hiyo yule wa kwanza, wa pili mimi bi mkubwa amenisupport sana. Yaani usitoshe bi mkubwa na faza. Wote waelewa.
Pamoja na kwamba walipinga mwanzoni.
Baadaye sasa unampiga laki, unampiga laki mbili, mwanangu ndo kazi. Na bibi yangu ndo alilea. Kwa watu fulani ambao nawakubali sana.
Lakini Kago mpaka anafika chuo, I mean mpaka anamaliza form 6 hakuwa na mawazo kwamba atakuja kuingia kwenye tasnia ya comedy ili na ataacha chuo.
Bwana
Au chuo ulilazimishwa kwenda?
chuo mimi sikulazi. Yaani sio kwamba mimi nilifaulu. Nifaulu vizuri mpaka wanagula TA pale. Nifaulu vizuri pale. Sema mawazo alikuwa jeshini. Mtu fulani soja soja nini.
Kwa hiyo, dili ya yani ilikuwaje ukapostpone chuo ukaenda kwenye comedy badala ya kwenda jeshini?
Pale sasa ndo naamini kwenda jeshini. Chuo kwamba sikuwa staki, ila kuna akili tu haijamwagika kule kwamba eti hapa ndo yaani unakasema sasa hii sehemu mpaka sio yangu hii. Mimi nataka sehemu fulani hapa kutoka form 6 nini morali. Niko na mawazo pale nikipostpone labda niende wapi jeshini.
Ulikuwa unatarajia uombe.
Niombe niende jeshini. Jeshini hapo mambo akaenda fyongo tanta.
Jina likakatwa.
Kapostpone nini huku mambo hayaeleweki sasa. Huku naye chuo ushananiu. Kwa mazingzongo akawa mengi. Unakaa nyumbani tu mtaani dolo. Unakaa mtaani dolo tena uliambiwa haya wewe usema unaacha ushapostpone unafanya kazi gani? Ndio hapo unajikuta muhasoji nyumbani macha mchana uli unajikuta unaaso. Kumbe matatizo tu. Kwa hiyo ndo njaa tu zikanipeleka tukaona pango nijaribu na
Tuondoke. Kago kama asingekuwa mchekeshaji, asingekuwa mwanajeshi, si ndio? Ni kitu gani kingine alikuwa ana dream nacho?
mimi sisi kwa mcheke. Mimi ningekuwa mwanajeshi tu yani. Dream hizo mbili hizo. Sema ndio hivyo, ndio Mungu ashanipa anachostahili. Yaani nishaganda huku huku basi. Kazi mambo yanaenda, nashukuru Mungu.
Yes. Ni comedian gani kwa generation ambayo hii ya sasa hivi unaamini kwamba hawa watakuja kuwa ni moja kati ya comedian wakali sana siku za mbele?
Comedian generation hii wapo.
Kama
Kama mwenyewe hapa nipo. Nitakuwa kuja hatari sana generation ya mbele. Pia kuna wengine kuna Chief Kiando. Dompinyo yule. Nani mwingine anakuja sana vizuri nani? Yule Tazali. Tazali. Hao ndio nawaona na wakubali sana wafuatilie.
Unaona kama watakuja kwa ni best. Yes, kwenye tasnia ya comedy kuna vingi ambavyo vinazungumzwa. Tumezungumza kwa upande wa namna ambavyo ugumu kwenye sanaa za stand up comedy. Tumezungumza kwenye namna ambavyo watu wanaweza kutengeneza thamani yao, kwa maana kama hivyo tumezungumza masuala ya kutokea kwenye matukio ambayo ni lazima uitwe, si ndio? Lakini kuna kitu kimoja natamani nifahamu kutoka kwako ukiwa kama mtu ambaye upo kwenye sanaa hii. Wengi wanaona comedian tayari, yani tunakaa tu tap, unaona huyu tayari anaenda sasa hivi anachekesha anachekesha anachekesha. Kuna kipi ambacho kipo nyuma ya pazia kwa vijana ambao wanamtazama leo hii Kago, wanatakiwa wajifunze na watambue kwamba kabla hujaingia kwenye sanaa ya uchekeshaji kuna haya utayapitia.
Kwanza upende kitu ambacho unachotaka kufanya. Mwanzo wa ndoto wewe ndio unaona. Uone mimi mpaka na familia yangu naambia utakuja kuwa mchekeshaji. Wengine hawezi kuamini kwenye ndoto yako. Unaona? Kwanza amini kwenye ndoto yake ambayo anaifanikisha. Pia aipende, pia juhudi, kutokata tamaa. Yanapo kutokata tamaa hapo ndo watu wengi wanafeli hapo. Kwanza uipende unachofanya na uamini kwenye ndoto yako, uwe na juhudi na kutokata tamaa.
Malengo ya Kago kwenye tasnia, malengo yake?
Malengo yangu mimi kuja kuwa comedian mkubwa zaidi Tanzania na ujumla duniani.
Yes, moja kati ya kitu pia kilizungumzwa, tumeona juzi juzi hapa Kicheche alienda kuchekesha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, I think na kuna taifa jingine, lakini alikuwa anatumia lugha ya Kifaransa. Mkiwa kama wachekeshaji ambao mnatumia lugha ya Kiswahili kwa kiwango kikubwa, nadhani lugha inaweza kuwa ni sehemu ya changamoto ya nyinyi kufanya vizuri kwenye mataifa ya watu wengine.
Lugha inakuwa na kikwazo kikubwa kwa sababu mimi nitaongelea kama upande wa stand up comedy. Ukijua lugha ya Kiingereza, kuchekesha kwa Kiingereza, awe global. Yaani ujue kutengeneza kuchekesha vitengeneza, utengeneze jokes kwa Kiingereza. Sasa uweze ukatoka hapo ukaenda Marekani ukachekesha Kiswahili baba. Kule wajui buza kule. Unaona? Lugha ina mantiki kubwa sana kwenda kufika global. Pia hata kama kutokujua lugha, ila kama unaigiza hizi skit za silent comedy zile hitaji lugha.
Kama anafanya King Pusi.
King Pusi wanaofanya nani wengine, zile hitaji lugha. Watoa kipu lako limeenda milioni mia ngapi huko, wewe dunia ishakujua. Kwa hiyo kwa upande wa lugha ina mantiki sana kwenye upande wa stand up.
Kwa hiyo kwenye mipango yako hapo ya kimataifa ni kipi tutarajie kutoka kwako? Utafanya comedy za kuto kuzungumza ama kwenye masuala ya lugha?
Lugha tutaenda kupiga yai. Sasa hivi lugha mtu anajua mtu yoyote, hela yako tu. Alitema yai, tutaenda huko mambele.
Yes, wito wako kwa mashabiki zako na mtu ambaye anakuangalia sasa?
Aendelee tu kunisupport kwa sababu support yao ndio ya muhimu sana, kwa sababu wao ndio wafanya mimi nikaitwa Kago 360. Pia waendelee kulike, kushare, kucomment, kuliposti. Pia msinichoke jamani. Tunapoyumba tuendelee kusapotiana, tunapokaa sawa ndio hivyo tunaondoka.
Hebu waambie waache kuwa walimu walimu, waache kudharau vitu, kuzoea.
Mnaita mazoea na walimu siku hizi, au si? Sasa hivi kila mtu mwalimu. Umekosa likombe unaenda baedi. Jamani, baedi kumejaa. Baedi kumejaa. Jamani, madarasa mpaka mnapelekwa kwenye holi. Zamani walimu wito. Ukisikia mtu mwalimu mnacheka kwanza. Hi! Ukachanganyikiwa ni. Lakini sasa hivi kila mtu mwalimu. We Masai umekosa kombe unakimbilia ualimu. Kachunge.
Bwana huyo ni Kago 360. Mimi naitwa The Real Abdul Farid Garincha, Roger Mo, ndugu yake na Koi Mzungu, pacha yake na Koi Mzungu akiwa nyuma ya kamera kuhakikisha unapata picha pamoja na sauti ambazo zipo katika ubora wa hali ya juu. Mpaka safari nyingine, ciao.
Mastaa hawalali.
Leo silali.
Iangalie isuse.
Mitandao haipumziki.
Show me your fashion. Fashion.
Na trending mpya huzaliwa kila dakika. Kama kuna habari inayotikisa, basi jua imetoka hapa kwanza. Six Bullets, kipindi ambacho kinakuletea habari za mastaa, burudani na kila kinacho trending duniani. Ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 9 alasiri ndani ya BBS Media, nyumbani kwako bila stresi.